Sisi kama wazazi tuiangalia nini amri ya Mwenyezi Mungu alipotuambia wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Ndoa iko sehemu nyingi sana. In fact kuna case study kabisa ya Nabiullahi Musa ndefu, lakini tuangalie hapa kwenye Surati Nur. Mwenyezi Mungu atuambia tufanye campaign, serious campaign ya kuwaoza watoto wetu, watoto wa kike na watoto wa kiume. This is a serious campaign. Wa ankihul ayama minkum wasalihina, campaign ya kuwafanya kwanza wale vijana wetu wawe ni masalih. Salih ni mtu ambaye kwamba amesuluhika. Kusuluhika ni kufanya mambo ya kisawasawa, lazima umpe malezi mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha watoto wetu tukiwazaa, kwanza katika miaka 7 ya kwanza antuambia laibuhu saba, chezani nao miaka 7 ya kwanza. Ukifika nyumbani, weka mobaili yako kando, weka televisheni yako kando, cheza naye watoto. Ikiwa ni games wataka kucheza naye, cheza naye, give them time. Laibuhu saba, kisha wasahibuhu saba, waadibuhu saba, uwape adabu, discipline, ajue jambo la kufanya, namna ya kuamkua watu wazima, namna ya kufungua milango, namna ya kula, namna kila aina ya manners. Adibuhu saba, miaka 7 ya pili. Na miaka 7 ya tatu, wasahibuhu saba, uwe ni sahibu yako miaka 7 nyingine. Kutoka miaka 14 awe ni rafiki yako, umpe zile experience zako za maisha, ajue wewe umefika wapi hapo, umetoka wapi, ajue wazee wake walivyo struggle, ajue, umpe kila kitu, iwe ni sahibi yako. Sasa pale ndio waweza kumuoza, kwa sababu jukumu si kumsomesha tu, jukumu ni kwamba wewe utamlea yule mtoto. Jukumu baada ya kumlea utampitisha steji hizo, jukumu kisha umuozeshe yeye, ni kazi yako. Mwenyezi Mungu asema in yakunu fuqaraa, ikiwa nyinyi mtachelea ufakiri, yughniyahumullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atakukwasisha. Si kazi yako kuangalia material wealth, si kazi yako. Mwenyezi Mungu kazi asema hiyo kazi yangu mimi. Mwenyezi Mungu ana jukumu hutoa yeye, akisema habari ya mke na mume, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, aoleza Mwenyezi Mungu kwamba ni kazi yake yeye, ni katika alama yake kuwa na mke na mume. Kisha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ni yeye kazi yake kutia mapenzi. Usione ni meseji zako zile mkipekeana intia mapenzi, urongo. Meseji zenu hazina maana yoyote, ni Mwenyezi Mungu atia mapenzi. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, wewe kazi yako ni kuyalea yale mapenzi, ni kuwa na wema, uwe na wema na yule mwanamke. Manake kuwe na mapenzi, lakini kusiwe na makonde, kusiwe na matusi. Lazima kuwe na, Mwenyezi Mungu asema waashiruhunna bilma'rufi, ujue kwamba yule mtoto ana wazee, uwaheshimu wazee wake, uwaheshimu ukoo wake. Wewe hukumuoa yeye, wewe umeoa ukoo mzima. Hii ndiyo nikah ambayo kwamba iliyoko kwenye Uislamu, na hii ndiyo kitu ambacho kwamba katika Western civilization imekwisha, ulimwengu wamalizika. Katika Western world, ulimwengu wa kwanza, katika watoto watano wanne ni wanaharamu. Uislamu peke yake umetoka safi namna hii. Twamshukuru bwana harusi kutuleta msikitini. Twamshukuru bwana harusi kutuleta msikitini. Hatujui baada ya miaka 20 tutakuwa vipi, kwa sababu mambo yabadilika vibaya sana. Things are changing, ulimwengu wabadilika. Mwenyezi Mungu, mawimbi ni makali sana ya ulimwengu. Huku Na hiyo LGBTQ yamaliza watu, imemaliza Europe, imemaliza Amerika, sijui huku kwetu kutakuwaje, manake ni sweeping. Mwenyezi Mungu atatuokoa, Mwenyezi Mungu atatuokoa na janga hili. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wa sallallahu alaihi wasallam wal afu minkum.